Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo Francis Mtalaki anafuatilia taarifa kuhusiana na kiwanda kimoja kaunti hiyo ambapo wanatengeneza vitamvua.
Asante sana Mashirima Kapombe. Tuko hapa katika kaunti ya Kilifi, katika mojawapo ya kiwanda ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza hamasisho pamoja na kuhakikisha kwamba wameweza kusambaza barakoa zaidi ya nusu milioni kwa wakazi, na walengwa zaidi ni katika eneo la Mtwapa, manake sehemu ile ina wakazi wengi na kumekuwa na baadhi ya visa na kuweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Mojawapo ya juhudi ambazo serikali ya kaunti ya Kilifi inafanya ni kuhakikisha kwamba wametoa hamasisho pamoja na kutoa barakoa. Kwa sasa nipo na mmoja wa waziri, tueleze labda mnalenga wapi na wapi katika shughuli hii?
Katika hii shughuli ya kupeana barakoa katika wenyeji wa Kilifi tunalenga hususan wanabiashara katika masoko yetu, tunalenga wale vijana wetu ambao wanapeleka bajaji, tunalenga pia wakazi wa Kilifi kwa jumla, na ndio maana tumetangamana na tunahusiana na tunafanya kazi ukaribu na EPZ almahususan viwanda katika kaunti yetu hii ya Kilifi kuhakikisha kuwa tuna produce barakoa kina cha nusu milioni ili kuweza kuwaganyia wakazi wa Kilifi. Programu hii pia ni kuweza kusaidia na kuhamasisha kina mama wetu ambao mnaona hapa ili waweze kupata maisha bora na pia waweze kupata income katika juhudi hizi.
Alafu pia kule nyanjani tunaona wakazi bado hawajafahamishwa mengi kuhusu ugonjwa wa virusi hivi. Labda ni kipi mnachofanya kuona kwamba wale watu ambao wameko mitaani wameweza kuhamasishwa? Maanake wengine unaona bado wanatangamana, wengine bado hawana zile barakoa, itakuwaje?
Unasema kweli, kama Wakenya wa kawaida, Kilifi pia ni mojawapo ya Wakenya ambao bado hawajapata ufahamu na hawajaelewa hatari ya ugonjwa huu. So hatutaki tutoe barakoa peke yake, tunafanya uhamasisho na tunashirikiana na Red Cross ili kuhakikisha kuwa vikundi mbalimbali kama vile vikundi vya bajaji hatuwapatii tu bure hizi barakoa. Tunahakikisha kuwa tunawafanyia training na tunahakikisha kuwa pia tunaonesha namna ya kutumia barakoa, kwa sababu barakoa haiwezi kinga mtu kama hajaoneshwa namna anavyofaa kutumia ile barakoa. So ni juhudi hizi ni kuhakikisha kuwa programu hii inakuwa sustainable na pia wakazi wa Kilifi wanaweza kujikinga dhidi ya ugonjwa huu.
Asante sana. Na ni mpango ambao unakwenda kunufaisha wengi katika kaunti hii ya Kilifi, lakini pia kaunti jirani ya Mombasa kumekuwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo basi wadau katika kaunti ya Mombasa pia wanacheza titi kuhakikisha kwamba wameweza kuwahamasisha wakazi, ikizingatiwa kwamba katika siku 3 zilizopita visa vya ugonjwa wa korona au maradhi ya korona yamekuwa yakiongezeka hususan katika kaunti Mombasa. Hivyo basi wadau lazima waweze kujifunga kibwebwe na kuhakikisha kwamba wameweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Francis Mtalaki, kwako Mashirima.